Jamani, kama kawaida jamani. Hapo nilikuwa nimeenda kumpokea mgeni wangu. Bado nasisitiza mwezi ulioisha wa 7 na wa 6 ulikuwa mgumu sana kwenye mazingira ya kazi. Tuombe dua kuanzia mwezi wa 8, hii sama inaisha au inapungua, watu wataanza mabosi wataanza kurudi, kazi zitaanza kufunguka. Jiandae na safari kama mpanga kusafiri. Tafuta visa yako, jipange. Nasisitiza Dubai unaweza kaja mwenyewe, sio lazima umpe mtu pesa. Jamani, watu bado wanapigwa. Pamoja na kuandaa video kila siku na kuupload kila siku kuhamasisha watu, lakini watu bado wanapigwa. Jamani, usawa huu mtu anakuambia umpe milioni 4 ya kuleta Dubai, na kati ya milioni 4 unakuja mwenyewe Dubai, unabakiwa na change ya kufanya kila kitu na maisha yako yanaenda. Jamani, maisha ni kutafuta, tusipende wepesi. Ukitaka kusafari lazima uwe mwepesi wa kupekua details za safari. Kama unataka kwenda Ufaransa, ingia YouTube, tafuta, lazima kutakuwa kuna vlog zinaelezea. Ukitaka kuja Dubai pia fanya hivyo hivyo. Ukitaka kwenda kokote, ukitaka urahisi eti nimpe mtu pesa nifanyie kila kitu, ndo yanatukuta ya kutukuta. Jamani, jiandae mwenyewe, uje mwenyewe, upambane mwenyewe, tafuta watu wakupe direction. Sisi Official Mina's Vlog tupo, tumejitolea, tutalipwa na Mungu, tunatoa sadaka, tutakuelimisha, utafika na utafanya vile ambavyo umepanga kufanya au vile Mungu ambavyo amekuandikia, na Mungu atakufanyia wepesi. Kama kawaida hapo nilikuwa namchukua mgeni wangu. Sipendagi sana kurekodi nikipokea watu, lakini sasa hivi naona bora nifanye hivi ili niendelee kuhamasisha watu, kwa sababu watu bado hawanielewi ninachoongea. Kwa waliobahatika kufika, unakutana na watu ambao wamepata mitihani. Yaani mtu baada ya kutazaka kupata mtihani ndo anakaa na muona huruma, anasema da, kumbe Damina unasemaga kweli, kumbe unasemaga hivi. Kwa hiyo jiandae mwenyewe, jisimamie mwenyewe, tafuta miongozo, panga safari. Karibu kwenye maisha ya upambanaji. Kama una kazi yako unapata pesa, basi bakia ulipo. Kama unahisi uko kugumu, toka uje kupambana. Kila mtu riziki yake ipo alipopangiwa. Mgeni wangu, hii ni video ya muda kidogo. Huyu sasa hivi yupo kazini tayari ana idea na muda kidogo, ila nilikuwa sijai kuipandisha, ila nitaipandisha kwa niaba ya kuwa motivate watu au kuwasaidia watu wengine wazidi kuelimika. Angalizo jamani, mimi simtolei mtu visa. Mimi sitolei mtu visa jamani. Kwa leo nikuta nimegoma kabisa kumdhamini mtu visa. Sio kama nashindwa, lakini kudhamini mtu visa sipendelei. Kwa msaada zaidi, ukitaka ticket, ukitaka nikupokee airport, kama utafika mwenyewe nikupe location, ukitaka nikupe mwaliko au nikufanyie booking ya hoteli, nitafute. Hayo ni private, tutaongea, lakini visa sidhamini mtu, yashanikuta.